Ni dhahiri macho yako yanaonyesha chuki uliyobeba moyoni mwako dhidi yangu, ila unajaribu tu kuficha kwa tabasamu lako la kinafiki. Sikia, kuishi kwenye uongo ili mradi kulinda jambo fulani, hilo sio lindo, ni mateso.
Chuki isiyokuwa na sababu ni kiini cha upendo. Nilikupa muda ukashindwa kuutumia. Ukapenda mbichi, ukaacha mbivu. Wewe unahisi ningefanya nini mimi?
Upendo? Unaweza kunieleza japo kwa udogo nini maana yake? Pipi, ikiwa wewe mwenyewe hujui nini unataka, unawezaje kuyaishi mapenzi na kuyaelewa? Moyo wako umetekwa na tamaa, akili yako inawaza uzuri wako. Umesahau kwamba tabia ndio inomtengeneza binti kuwa mama bora wa kesho. Mara nyingi huwa nakwambia ziki, umaskini visio ndio sababu ya kuuza utu wako. Yako wapi leo?
Unajua vizuri familia yangu lakini. Na unajua siwezi kuvumilia. Wakati mwingine tunakosa hata mlo mmoja tu.
Unadhani ni wewe peke yako? Wapo wengi wanaokosa hata huo mlo mmoja Pipi, lakini hawawezi kufanya vitu unavyofanya wewe. Umeshindwa hata kuwa mama lishe. Umeshindwa kuuza matunda. Unajaribu kulea familia yako kwa ajili ya kuuza mwili wako. Eh? Sawa. Lakini ungenifikiria japo kwa udogo. Ni mimi nilioshia maumivu yako kipindi cha pito ulichokuwa nacho. Lakini umeamua kupita njia unayojua bila kujali maumivu ya wengine. Pipi, Mungu hakukupa uzuri ili mradi ugawe kama peremende na kuozesha meno waja wake. Ila alikupa uzuri ili mradi uwe pambo na kivutio kwa mumeo.
Tulipitia
Nilikuwa na kazi nyingi nyumbani.
mbali.
Sina ukweli mwingine wa kuambia zaidi ya huu.
I listen.
I miss you too. Vipi? Kuna tatizo?
Nakuja kwako.
Kuniaga? Unamaanisha nini?
Natakiwa kuondoka. Unataka kunizuia?
Mmegombana?
Bora tungegombana, moyo wangu ungekuwa na maumivu ya ugomvi.
Kumbe hapana. Hawezi kukufanyia hivyo.
Je, inabidi nijifunze kuishi peke yangu kabla sijaachwa peke yangu.
Unamaanisha nini?
Anaondoka.
Yaani unajua ulivyonipa pressure. Sasa kama anaondoka, si ni safari tu kama safari nyingine. Naamini atarudi. Wasiwasi wako uko wapi? Au utamisi? Unatakiwa kujifunza kukaa mwenyewe. Na hata kama akiwa mbali vipi, bado ataendelea kuishi kwenye moyo wako. Unacheka nini sasa? Haya, mboga ndo hii hapa, nisaidie kusonga ugali.
Siwezi kusafiri tena. Tunu ni mjamzito.
Safari iko pale pale.
Siwezi kuondoka bro.
Kwa nini?
Siwezi kwenda mbali na damu yangu.
Damu yako ni damu yangu. Wewe nenda, mimi nitamhudumia.
Vipi na mwanamke wangu? Utamhudumia pia?
Hello? Eh. Basi subiri nakuja.
Ni ya kwangu au ya kwake?
Haupaswi kujua.
Kwa nini?
Haikuhusu na wala sio jukumu lako.
Ni dhahiri macho yako yanaonyesha chuki uliyobeba moyoni mwako dhidi yangu, ila unajaribu tu kuficha kwa tabasamu lako la kinafiki. Sikia, kuishi kwenye uongo ili mradi kulinda jambo fulani, hilo sio lindo, ni mateso.
Chuki isiyokuwa na sababu ni kiini cha upendo. Nilikupa muda ukashindwa kuutumia. Ukapenda mbichi, ukaacha mbivu. Wewe unahisi ningefanya nini mimi?
Upendo? Unaweza kunieleza japo kwa udogo nini maana yake? Pipi, ikiwa wewe mwenyewe hujui nini unataka, unawezaje kuyaishi mapenzi na kuyaelewa? Moyo wako umetekwa na tamaa, akili yako inawaza uzuri wako. Umesahau kwamba tabia ndio inomtengeneza binti kuwa mama bora wa kesho. Mara nyingi huwa nakwambia ziki, umaskini visio ndio sababu ya kuuza utu wako. Yako wapi leo?
Unajua vizuri familia yangu lakini. Na unajua siwezi kuvumilia. Wakati mwingine tunakosa hata mlo mmoja tu.
Unadhani ni wewe peke yako? Wapo wengi wanaokosa hata huo mlo mmoja Pipi, lakini hawawezi kufanya vitu unavyofanya wewe. Umeshindwa hata kuwa mama lishe. Umeshindwa kuuza matunda. Unajaribu kulea familia yako kwa ajili ya kuuza mwili wako. Eh? Sawa. Lakini ungenifikiria japo kwa udogo. Ni mimi nilioshia maumivu yako kipindi cha pito ulichokuwa nacho. Lakini umeamua kupita njia unayojua bila kujali maumivu ya wengine. Pipi, Mungu hakukupa uzuri ili mradi ugawe kama peremende na kuozesha meno waja wake. Ila alikupa uzuri ili mradi uwe pambo na kivutio kwa mumeo.
Ulikuwa unajua?
Ningekwambia
Basi je, atakuwa anajua.
angekuwa ameshaniambia
Tunu ni mjamzito. Kaniambia leo.
wakati unamwaga.
Ya.
Auhisi kama anakuzuia usiondoke?
Hapana. Namwamini.
Hata mimi namwamini. Kwa hiyo unaenda uendi?
Nakuona vizuri sasa. Umekuwa African Beauty. Jicho la mwanaume yoyote likikutizama halitaacha kupeleka taarifa kwenye moyo. Moyo hautaacha kutamani.
Kaka,
Wewe ni mfano wa ua uliochanua. Wadudu watatutumia kwa ajili ya chakula. Nyuki watahitaji vumbi lake kwa ajili ya kutengeneza asali. Binadamu wataliangalia, watalinusa, kisha watalitupa. Huo ndio mwisho wa thamani ya ua hilo.
sasa naanza kuelewa unachomaanisha.
Na leo tena,
Wewe acha tu. Sehemu niliyohisi itanipa faraja ndio inaniumiza kichwa. Ila mimi nampenda.
mapenzi yanayoshikiliwa na kitu hukosa nguvu katika hisia. Unajua Nizo, vijana wengi tunapenda kuchanganya vitu visivyofanana. Hakuna uhusiano wowote kati ya pesa na mapenzi.
Unamaanisha nini?
Kuna urafiki mzuri baina ya mapenzi na utulivu wa hisia, na pia kuna urafiki mzuri baina ya pesa na biashara. Ukiona mtu kaja kwako kwa ajili ya pesa, ujue ana biashara na wewe.
Lakini mimi nampenda.
Najua, na hilo limebebwa kwenye moyo wako kwa sababu una hisia za kweli.
Sawa.
Ehe, muda ndo huu. Nipe hiyo pesa nikanunue vitu nipike.
Nafahamu, lakini bado hajatuma. Tungevuta subra kidogo.
Ha? Kwa hiyo kula yetu tunamtegemea yeye. Tunaishi maisha haya mpaka lini? Kama haukuwa tayari usingenioa mapema. Ungetafuta kwanza pesa ndio uje unioe.
Upendo hauwezi kusubiri wenyewe, huota kama ua kwenye ardhi yenye rutuba. Unajua, nakupenda sana mke wangu.
Najua, lakini tumbo langu halishibi upendo. Hicho ni chakula cha moyo baba.
Nafahamu hilo.
Haya sasa ndo mambo. Hapa bulbul. Ngoja nikatoe pesa nije nikupikie mume wangu.
Sawa mke wangu.
Pole, lakini ndo maisha uliyochagua.
Unadhani napenda? Hii yote nafanya kwa ajili yako wewe. Oh. Kumbe uoni eh?
Sawa, tuachane na haya. Njoo hapa kidogo.
Unajua nimekumisi.
I'm not okay. Siko sawa.
Naona sasa. Tena naona vizuri kabisa. Haujali kuhusu mimi.
Nataka kwenda nyumbani.
Mimi mbona nakuachaga unakuwa huko muda wote na sisemi chochote?
Huo ni wivu. Tena ukiruhusu kutawale, utapoteza kabisa.
Hata kama. Alafu naona tangu uanze kuwa na yule mtu umebadilika sana siku hizi.
Kingine, kumbuka naweza kufanya au nikaacha pia.
Pipi. Nilijua tu haya yote yatatokea. Pipi. Nilijua.